Aliyetoka moyoni mwangu. Asante Yesu.
Haleluya, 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 haleluya. Asante, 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 asante sana. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Jamani, mkutano, makofi mengi kwa Yesu. Makofi tena mengi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani jioni njema ya leo? Asante sana, ni wakati mzuri. Kabla sijamleta mhubiri wetu wa jioni ya leo, ninaomba nitoe matangazo machache. Kesho ni Jumapili. Kesho ni siku ya ibada. Haleluya. Mwambie mwenzio kesho ni siku ya ibada. Waliokoka wote kuanzia Jumapili, Jumatatu na hatimaye leo Jumamosi, kesho tuna ibada kuanzia saa 1:30. Wewe fika saa 2:30 ukiweza, lakini tunaanza ibada yetu saa 1:30 kamili. Tunaanza na maombi, njoo tuombe. Kuanzia saa 1:30 tuko hapo ndani. Karibu sana kwenye kanisa zuri la HCC. Wale wote waliokoka, haleluya, wale wote waliokoka kuanzia Jumapili mpaka leo na leo wataokoka leo. Kesho tuwepo katika ibada. Na watoto wote waliokoka kwenye mkutano, kesho ibada muwepo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya sasa, DJ tuletee, tunataka tumlete sasa mhubiri. Tunaleta mhubiri. Twende. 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 Basi bwana, umetuletea, amechoka choka kabisa hapa. Haleluya. Basi ngoja tumuombe Mungu kwa ajili ya maneno ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa falme, Mungu uliye mkuu, mwaminifu wa kweli, Mungu unayetenda, Mungu unayefanya mambo makubwa, tunaliinua jina lako jioni ya leo tunapoendelea na mkutano katika viwanja hivi. Ninamuinua mtumishi wako Bwana anayekwenda kusimama kunena neno lako Bwana, kampe ujasiri, kampe nguvu, Roho Mtakatifu kamwatamie katika jina la Yesu. Mkutano wote tuseme ameni kubwa.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru sana wachungaji wangu na wahubiri wangu tulipoanza mpaka tulipofikia. Lakini pia nishukuru sana kwaya. Kwa kweli kwaya za Mbeya mnanibariki kwanza. Nasema kwaya za Mbeya mimi mmenibariki sana. Yaani nyinyi mnaimba kwaya kweli. Sisi kwetu kule Dar es Salaam wanaacha kuimba kwaya sasa hivi na wenyewe wanatamani kuimba kama waimbaji binafsi. Yaani zile kwaya kama bendi bendi tu, lakini huku nimeona mnaimba kwaya kweli. Yaani kule kama wanaimba bendi bendi hivi, lakini huku nimeona kwaya zinaimba kweli. Wapigie makofi wanakwaya wote. Piga makofi kwa wanakwaya wote. Narudia, piga makofi mengi kwa wanakwaya. Safi kabisa, yaani nimefurahi mno sana sana. Nataka nisome neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo 5. Nataka nisome neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa kwanza. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliye na kiti, aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kufungua kitabu na kuvivunja muhuri zake? Wala hapakuonekana mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kufungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa sauti, kwa sauti. Nirudie, narudia mstari wa 4. Nami nikalia sana Kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kufungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, Simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, aliyeshinda apate kukifungua kile kitabu na kuzivunja muhuri zake saba. Pigie Yesu makofi. Naomba unisaidie kidogo maiki mkuu, nisaidie kidogo maiki. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu wa leo unasema usilie, yupo simba wa kabila la Yuda. Narudia wote mkutano, sema usilie. Tutoe sauti wote, sema usilie. Duniani kuna vilio, na leo nataka nikwambie Mungu yuko hapa leo. Mungu yuko hapa tena leo. Tutaona matendo makubwa ya Mungu yakitendeka. Leo nataka nizungumzie juu ya vilio vilivyoko chini ya jua. Duniani kuna vilio. Siku moja nilikaribishwa nyumba moja ya bosi mmoja. Yule bosi ana mke wake, na yule bosi alikuwa na tabia ya kumchukua mke wake, alikuwa na matatizo, anamchukua anampeleka kuombewa sehemu na sehemu. Amempeleka Arusha, kampeleka Mwanza, kamzungusha Dar es Salaam yote. Siku moja wakaniambia, naomba uje nyumbani umwombee mke wangu. Na aliyeniambia akaniambia, dada yangu anaumwa, lakini yule mume wake anampeleka kila sehemu kuombewa, hajapona. Naomba ukamwombee dada yangu. Na kwa sababu yule mama nilikuwa naheshimiana naye, nikasema nitakuja, na nikaenda hapo kwenye familia hiyo. Nilipoingia, yule mama alitazama juu mpaka chini, kwa sababu ile nyumba ni nyumba ya watu wenye hela. Na mimi nilivaa shati langu na nikavaa na suruali yangu, nikaondoka. Aliponitazama juu mpaka chini, akaona sitoshi katika nyumba yake. Nikawa namuuliza maswali hanielewi, namuuliza maswali hanielewi. Nilikuwa na kijana wangu, nikaamua kumwombea. Nilipomwombea akadondoka mapepo. Baadaye nikamwambia mama, baada ya kutoka mapepo, niambie una matatizo gani? Akaniambia, mchungaji, mimi naumwa, naumwa tu. Nikamwombea nikaondoka. Niliporudi nyumbani usiku wa manane, wachawi huwa wachoki. Usiku wa manane wakaja kunisumbua mimi niliyemwombea, wakanisumbua sana. Yaani ilikuwa ni usiku mbaya sana kwenye maisha yangu. Asubuhi nikaamka saa 12 nikaondoka, nikaenda kwenye nyumba ile, nikamwambia mama, nimekuja leo, nina habari mbili. Mchawi anayekuja kwenye nyumba hii kukuroga, ikiwa anatoka nje utamkuta hapa asubuhi, ikiwa anatoka ndani utamkuta humu ndani. Mimi naondoka. Akaniambia, unaniambiaje? Nikamwambia, ikiwa mchawi anatoka nje utamuona humu ndani, ikiwa anatoka ndani atapatikana humu ndani. Mimi naondoka, siwezi kushinda kulala mimi kwa sababu ya huyo mtu. Nikaondoka zangu. Kumbe anayemsumbua ni mume kabisa wa kwake, anayemsumbua kumwombea, yaani mume wake kabisa. Kumbe ndiye anayemtesa yule mama. Nitakwambia alikuwa anateseka nini. Usiku anajaribu kuruka, kanasa, kageuka kama mnyama. Kila kijaribu kuruka inashindikana. Mwanamke anamshughulia tu kwenye shuka, kila kijaribu inashindikana, kila kijaribu inashindikana. Baadaye akarudi kwenye binadamu wake, kachukua tochi kamulika mke wake, akaona amelala. Kumbe mwanamke anamchungulia tu. Katoka nje, kakaa huko masaa kama matatu manne, anarudi ndani. Mwanamke akakaa kwenye kitanda, akamwambia, kumbe wewe unanizungusha kuniombea kwa kuomba kila sehemu, kumbe ndio unanitesa. Hapana, sio mimi. Yule mama alipoamka asubuhi, kabeba begi pa moshi, kamkimbia mume wake. Napigiwa simu mimi, amekimbia. Nikamwambia rudi haraka Dar es Salaam. Nikamwambia rudi, maana kaniambia historia yote. Nikamwambia rudi, mchawi nitapambana naye mwenyewe, huyo wewe niachie mimi nitamalizana naye, wewe rudi, na usiporudi nitawaambia wachawi wa Moshi kupige mpaka umerudi hapa. Yule mama akarudi. Yule baba aliposhindwa kustahimili, Akabeba mikoba yote ikapigwa moto. Sasa nini alikuwa analia yule mama? Yule mama alikuwa anaingiliwa na majini kinyume na maumbile, mashetani sio wanadamu, mpaka anapasuka anaenda kushona Muhimbili. Kashona mara tatu, hayo mapepo yani anamwingilia. Duniani kuna vilio ndugu zangu, duniani kuna vilio. Yule mama na hela lakini ana msiba. Yule mama na pesa lakini ana msiba. Na wazazi wake walikuwa wajui, walijua baada ya hapo. Lakini nataka nikwambie nini? Alipomkubali Yesu pamoja na uchawi wa mume wake, yeye mwenyewe mume wake akasalimu amri kuja kwa Yesu, na uchawi wake akatupa, na mpaka leo wana familia nzuri. Mimi nataka nikwambie, mahali niliposoma Biblia inasema kilionekana kitabu, kitabu kile kimefungwa na kimewekwa muhuri, kimegongwa. Biblia inasema hakuonekana mtu akikifungua kile kitabu. Yohana alipoona kile kitabu alianza kulia, maana kile kitabu kilibeba hatima za watu, maana kitabu kilibeba baraka za watu, kile kitabu kilibeba uzima wa watu, kile kitabu kilibeba hatima ya wanadamu. Yohana alipoona hakuna hata mmoja anaweza kukifungua, alianza kulia, alianza kulia, maana hatima za watu ziko mle ndani, maisha ya wanadamu yako mle ndani, baraka za wanadamu ziko mle ndani. Yohana anapoona hakuna anaweza kufungua kile kitabu, anaanza kulia, anaona kumachozi. Ndipo aliposimama malaika mwingine akasema, Yohana, usilie, yupo Simba wa Yuda aliyeshinda apate kushinda, anaweza kufungua hicho kitabu. Na mimi nataka niwaambie, yako mambo yameshindikana kwa ndugu yako. Nataka nikuambie ndugu yangu, msiba ulionao umeenda Muhimbili imeshindikana, Yesu yuko hapa. Umeenda rufaa imeshindikana, Yesu yuko hapa. Natangaza leo, matatizo ulionayo, dawa ni Yesu mwana wa Mungu. Misiba ulionayo, wakikubali Yesu aingie ndani yako leo, yataondoka kabisa kabisa. Tatizo watu wanakataa kuokoka. Nikwambie mpendwa, Yesu anaweza mambo yote. Yesu anaweza mambo yasiyowezekana kwa wanadamu. Yesu anaweza mambo yasiyowezekana kwa wanadamu. Leo wanazaa watoto wanakuwa vuta bangi. Leo wanazaa watoto wanakuwa shoga. Ndugu zangu, nimekutana vijana, ananiambia mchungaji, nashangaa. Na mmoja aliyenilisha kabisa ni mama ameolewa, ana mume wake, anaanza kuniambia baba anajisikia kuoa. Yaani mtu ameolewa anajisikia kuoa. Anasema baba, naomba unisaidie mchungaji. Najisikia mwanamke na anasikia kuoa. Mimi sijui dunia imemwagwa nini. Yaani ameolewa, anataka kumwacha mume wake na anataka kuoa. Anasema mchungaji, hali inanisumbua na mume wangu hajui hii hali inanitesa, nataka kuondoka kwenye ndoa yangu na mimi nataka kuoa. Na niwaambie haya mambo sio vijijini, hata hapa Mbeya yapo, hata mlioko hapa mupo. Watu wana matatizo, shetani amemwaga misiba kwa watu. Na kuambia walioko hapa, msaada ni Yesu mwana wa Mungu, msaada ni Yesu mwana wa Mungu. Yesu akiingia, yale waliokutupia yatachomoka yenyewe, yale waliokurushia yatachomoka yenyewe. Unajua Yesu ndiyo jawabu la mambo yote. Sisi tuliookoka tuna msaada kwenye maisha yetu. Ukikataa kuokoka umekaribisha matatizo. Ndugu yangu, nataka nikwambie, unamhitaji Yesu. Mwaka mmoja nilikuwa pale Sumbawanga, nilipohubiri nilikuwa naishi kule Sumbawanga. Kabinti kamoja kadogo kadogo kakanipa shilingi 200. Kaniambia, mtumishi, chukua 200. Ile 200 nikaichukua nikaila. Nilipoila ile 200 Iligeuka kuwa moto kwangu. Ndio maana watu waliomkataa Yesu wana matatizo makubwa. Usiku huo nimelala na mwana wa mwanamke anakuja usiku. Ndio maana watu mnaomkataa Yesu, wachawi ni rahisi sana kuwatesa. Ndio maana hata mume wako sio kwamba anataka yako, mapepo yamemwaga. Yesu akiingia atakulindia nyumba yako. Usiku huo kashangaa binti amekuja mbele yangu, nikakaa, nikanyanyuka, nikakaa. Yule binti akanyanyuka akakimbia. Nikasema nalala tena zindoto au maruri. Nashangaa binti huyo amekuja tena, nikanyanyuka nikakaa. Hey, kasema ni maruri. Ndugu zangu, sio mambo ya ndoto, ni uhalisia. Nikasikia, nikamuuliza Mungu, kuna nini? Amesema umekula hela ya moto. Hela uliyokula ile ndio inayokutafuna. Ndio maana waliookoka wana Mungu anayewatetea. Hata kama kulikuwa na mtego, anasema wakija kwa njia moja watatawanyika kwa njia saba. Wamekuja kwa njia ya mitego yao, lakini Yesu tuliye naye aonaye kwa watu wake anawatetea hata mitego ya sirini. Unapokataa kuokoka ni rahisi sana kutegwa. Kaanza kukemea, nikaanza kukemea yule binti, nikamfuata kesho, nikamwambia binti, na uniambie umenifanyia nini? Akasema sikufanyia chochote. Kamwambia leo tutaelewana. Kamwekea mikono, nikakemea. Yaani wachawi wana nguvu ndugu zangu. Nimekemea nusu saa kipepo mpaka masaa mawili ndio anadondoka pepo. Nikasema itakao kuwa. Nilipokataa kudondoka, nilivua koti nikaweka pembeni, nikabaki na shati na suruali, kama leo itajulikana Mungu yupo au hayupo. Ndiye pepo likadondoka yule binti. Nikaanza kukemea, nikasikia nina simba nyumbani, nikasikia nina nyoka nyumbani, nikasikia na chui nyumbani. Nikachukua peni nikasema lete, nikachukua peni nikaanza kuandika. Rudia nyuma pepo kusema kuna nini? Kuna simba naandika, kuna chui naandika. Nilipomaliza kuandika nikasema mapepo nyamaza, twende nyumbani. Binti ananiambia kuna nini? Sasa wewe twende. Tumefika nyumbani, nasoma nipe simba. Hamna simba, nikachukua fimbo. Utatoa. Hakuna utani. Unajua hakuna utani mahali ambapo sio pa utani. Aliposema simba huyu hapo kadondoka kazimia, nikachukua nikaweka, nikasema weka hapo. Haya, nionyeshe nyoka. Akaanza hamna ni hicho hicho. Nikasema fimbo utakula tu, lazima utoe. Yani alitoa kimoja baada ya kingine. Baada ya kumaliza kutoa vyote, nikaondoka, tukamwombea, tukamwacha huru. Wale wenye nyumba tuliwaondoa. Baadaye ndio tukaambia tulikuwa na jambo hili na hili ndani, wakafikiri watu ni utani. Usiku huo simba alianza kunguruma mtaa kwa mtaa. Ndio watoto mnataka kutuua. Nikaambia nyisho, mnasema misaa. Nataka niwaambie, mtoto mdogo anaishi na simba. Na leo baada ya hapo ameolewa na ana watoto. Kuna mambo anaishi nayo mwilini, unaona poa. Ndugu yangu, okoka, uchawi unatoka. Kuna watu hapa mnasali na uchawi mnao na hamtaki kuokoka. Okoka leo. Mnalala makaburini, mko hapa. Nakwambia hivi, na kuiba unaiba na uchawi unao, usipookoka huo uchawi utakushughulikia mwenyewe. Uchawi unatoka. Usilie na huo uchawi wako, unajifungia humo ndani. Nakwambia yupo anayeweza. Nasema yupo anayeweza. Nasema yupo anayeweza. Nasema yupo anayeweza, ambaye akiingia ndani yako historia inabadilika, maisha yanabadilika, kila kilichoingia kwako kinabadilika kabisa kabisa. Juzi nimetoka Dar es Salaam, nimeenda pale namkuta mama mwili mzima umeumuka, Anasema mchungaji, hivi vipele na madoa yote nimetibu vimeshindikana.
Nikamwangalia,
Nikasema umetibu imeshindikana, Hivi vipele hivi vimeshindikana kwa dawa.
nikasema maadamu utakubali Yesu, vipele vitaondoka.
Yaani wewe unajivunia kisura, wachawi wanaloga kisura chako hicho hicho. Nasema hivi, wewe kataa Yesu, watakuloga mpaka sura yako. Kataa Yesu. Yaani wewe unaishi poa poa, wachawi wanaga poa poa. Kuweka mikono chini. Nikakemea, nikawa nakuja huku. Jana nanipigia simu, mchungaji, vipele vyote vimeondoka. Vipele vyote. Yaani kumkataa Yesu ni hasara. Yaani mimi niko na magaga yasiyoisha. Yaani unasugua magaga yasiyoisha. Ni wachawi hawanaga dogo. Mwingine asema mimi maskini. Hakuna cha maskini jeuri. Wachawi wanataka maskini jeuri, wanaloga mpaka maskini. Wanaloga mpaka. Yaani wewe sasa mimi maskini jeuri, watakuloga na umaskini wako jeuri. Yaani shetani hajali elimu yako, hajali utajiri wako, hajui wewe ni yatima, hajui wewe ni mjane, atakuloga tu. Unachohitajika weka kinga maishani mwako. Nasema unachohitajika weka kinga maishani mwako. Mwaka jana nilikutana na mwanamke mmoja, anasema baba, nikibeba mboga njiani nauza hivi, natembea nazo, yaani wachawi wanaiba kichwani pale pale. Yaani amebeba mboga kichwani, anamwibia kichwani hapo hapo. Akiweka nyanya kichwani wanamwibia. Hayo mambo unamkataa Yesu hayo. Ndio maana unaburuta ya miguu kwenye biashara. Umekoma mpaka leo, wenzako wanafanikiwa, wewe unaendelea kuwa pale pale. Akaenda kuombea kwa manabii, wakamwambia jini ulionaye huyo anajua Biblia. Ukae miezi 6 hapa, kila siku saa 6 tutakuombea usiku, ndio atatoka. Jini anajua Biblia. Wanasema jini anajua Biblia. Wameombea miezi 6 imeisha na uponyaji hamna. Nakwambia Yesu peke yake akiingia ndani anajua kubeba misiba ya watu, anajua kubeba majonzi ya watu. Ni kweli una msiba, ni kweli umerogwa, ni kweli mambo ni mabaya, yupo Yesu akiingia ndani yako maisha yako yatabadilika. Na kuhakikishia leo Yesu anabadilisha maisha. Yesu anabadilisha maisha. Yule dada tumemwombea, tulipomwombea ile pepo likamwachia. Amenunua uwanja na ameanza na kujenga. Amenunua uwanja, ameanza na Mungu anaweza mambo yote, hakuna lisilowezekana. Alikuja mwanamke analia, ziwa lote limeoza makaza, ile likuwa ziwa limeliwa. Nikamwambia dada, kwa kuwa umekuja kwa Yesu wa msalaba, huo msiba wako utakatika tu. Yule mama akasema kweli? Nikasema kweli. Akakaa wiki la kwanza, akakaa wiki la pili, akakaa wiki la tatu, wiki la nne
Alitoka mtu asiyomwona ibadani akampiga na msalaba. Yani akiwa na sali amenyanyua mikono, aliona msalaba unampiga paa kifuani, akaanguka, akiinuka akampiga tena kifuani na ule msalaba, akadondoka. Aliponyanyuka haikuchukua siku tatu, kansa imekauka, mpaka leo haipo.
Yaani hata wangekulogeaje, Yesu akiingia msiba unaondoka. Wakikwambia uzai, utazaa tu, utazaa tu. Yesu anaweza mambo yote, anajua misiba ya watu. Wewe huna kimbilio, wewe huna msaada. Nakwambia umemkataa Yesu, umekaribisha matatizo.
Yohana anasema
analia machozi, malaika anamwambia usilie, yupo Simba wa Yuda. Na mimi natangaza Mbeya, haijawezekana. Ndugu zako wamekukataa, mama zako wamekukataa, baba yako amekukataa, mume wako amekukataa,
yupo Yesu akiingia ndani leo, matatizo yataondoka. Mkaribishe Yesu maishani mwako, mkaribishe Yesu maishani mwako, kila tatizo litaondoka.
Na wachawi ni wahuni, ni wachawi ni wahuni.
Mwaka 92 nilikuja kushuhudia pale Nzove kwa juu. Nzove kwa juu 92. Tulimkuta dada anateseka na mume wake pale.
Ana watoto.
Tukamwombea, mapepo yakatoka. Yalipotoka tukarudi nyumbani. Mimi nilikuwa nasali pale sai. Kipindi kile alikuwepo Mwakabela. Alikuwepo Mwakabela kipindi kile. Usiku saa 8 usiku ninaongozana na rafiki yangu. Tunaenda pale usiku wa manane, katutokea mwanamke mbele yetu,
Kabinti kadogo kadogo, tukakubaliana haka kabinti saa 8 kametoka wapi? Haka leo kakatutambua, tukakamate tukaulize kametoka wapi. Tukikasogelea tukikaribia yako hivi sha, tukakaona kako kule. Tunasema tukajipange, tukakakimbilia kale kabinti, tukikakimbilia tukikaribia tukaona kako kule
duniani. Wewe unaona yeye alikuwa anateseka, alikuwa anaona hali za kawaida, kumbe amebeba vitu mwilini mwake visivyo vya kawaida. Wewe unaona hali ulizonazo za kawaida na unaendelea kusali na furahia. Usifurahie hayo maisha, usifurahie hayo maisha. Kuna watu wanafaidi kupitia wewe. Kale kabinti kakaondoka katushinda. Tumeenda kule kuomba kanisani, kanisa lilitokea tetemeko lisilo la kawaida. Unajua, pamoja na baridi yote isha, tukaanza kusema toka, toka, ile tetemeko liliondoka lenyewe.
Na yule dada Mungu akamsaidia maisha yake na Mungu akamkumbuka. Nachojua mpendwa wangu, haijalishi umerogwa usizae, haijalishi usilogwe umerogwa usiolewe, Yesu akiingia ataondoa msiba kutokuolewa, ataondoa msiba kutokusoma, ataondoa msiba kugombana ndoa. Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Ndugu zangu, okokeni. Kukataa kuokoka ni kutafuta msiba. Mama mmoja analia, ananiambia, mchungaji, nimekuja uniombee. Kumbe namwombea yale mapepo, namwambia sisi tumemloga, anajivunia nywele zake. Sasa sisi tumeamua kumloga, anatulingia na nywele zake. Yaani mtu nywele tu anaamua kumloga, anajivunia vinywele vyake, sisi tumeamua kumloga. Alafu wewe unatuondoa humu, wewe mwanaume mwenzetu unataka muoe wewe, ndio unataka kutuondoa sisi umuoe wewe.
Nikasema itakavyokuwa ndivyo itakavyokuwa. Kama hamuelewi mnaondoka na hao wa kwenu wanasema mwanaume mwenzetu natuondoa. Kweli mwanaume mwenzetu natuondoa? Hakuna cha mwanaume mwenzenu hapa. Mimi ni mali ya Mungu, sio mwanaume mwenzenu. Nina tangazo lililoko hapa. Maadamu Yesu yuko hapa, umelogwa utapona, wamekufunga utafunguka, wamekuloga utatoka kwenye matatizo, wamekutupia majini ya Kinyakyusa, ya Kisafwa, ya Kigogo, si kabila gani, leo ya Kikinga yataondoka.
Bwana Yesu ni tegemeo langu na tena ni uzima wa milele.
Hey!
Bwana Yesu ni tegemeo langu na tena uzima wa milele.
Safi kabisa. Nasema saa ya muujiza leo, na wengine mnasali
Lakini mmerogwa. Maamuzi ya kutubu yanahitajika leo.
Nasema na wengine mmerogwa, yaani mmerogwa kabisa. Mume alikuwa mwenyewe kakuleta nyumbani, leo wanakuita kinyago, wanakuita kama sio binadamu. Nataka nikwambie,
Yesu anaingia ndani leo. Yesu anaingia ndani leo. Hata kama mume wako alilogwa, nguvu za kiume zilipotea, Yesu akiingia leo zitarudi. Yesu akiingia leo zitarudi. Hata kama mume wako aliibiwa, Yesu akiingia leo atarudi. Yesu akiingia leo atarudi. Hakuna lisilowezekana. Yupo anayeona kilio, yupo anaona misiba, umetupiwa magonjwa, saa ya muujiza ni leo. Unatupiwa matatizo, saa ya muujiza ni leo. Wote tusimame, karibu DJ, wote tusimame.
Wote tusimame. Karibu DJ. Wote Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Hata unaoona wanaimba, kuna mahali Yesu amewatoa. Kuna mahali Yesu amekutana naye. Mimi nimekutana huyo mtu mpaka kwa mama yake mzazi, nimeenda, nimekutana naye, nafahamu mpaka historia yao Yesu alipowatoa. Mama yake mimi nimemwombea hata muda mrefu tu. Muda mrefu nimekuwa naye huko, nimewahi kumuona. Anasema furaha yake ni kweli, kuna mahali Yesu amemtoa. Wala si swala la kawaida. Na wewe haijalisha ukoo umekukatia tamaa, Yesu yuko hapa. Fumba macho, inawezekana na msiba ambao imeshindikana kila eneo. Inawezekana sio magonjwa, inawezekana sio ndoa, inawezekana na msiba wako mwenyewe. Hakuna anayejua, ni wewe peke yako. Hayo matatizo na tamani yaache, imeshindikana. Inawezekana na mambo mazito, umri wako na mambo yako haviendani. Yesu mwenye huruma yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Ameona kilio chako, anakuambia usilie, yupo Yesu hapa. Yeye awezaye kuleta tiba maisha yako. Waliniloga mimi, waliniharibia maisha yangu, walinifunga wakaniharibia nisijue kusoma na kuandika. Leo ninaweza kuhubiri hata mbele za mawaziri. Tunaingia nyumba za mawaziri watu wakuu, wakati wao itaka niharibikiwe kabisa. Nataka nikwambie uko hapa. Inawezekana hata shule unasoma, inawezekana wazazi wamekukataa, inawezekana familia inakukataa, kile ulichoshika kinakataa, mambo yako yameharibika, umebaki mpweke wa moyo, unaonekana unacheka, unaonekana umepaka poda, unawezekana mama baba unatembea, unalia peke yako, unaongea peke yako. Na kuletea msaada leo. Yesu yuko hapa. Fumba macho, nataka utulivu mkubwa kila mmoja. Pole ndugu yangu, pole juu ya matatizo ulionayo, pole umehangaika vya kutosha, pole umezunguka vya kutosha. Yamkini walia peke yako kitandani, umekosa msaada kwenye maisha yako. Unasema leo mhubiri, siku yangu nimechoka kulia peke yangu, nimechoka kutoa machozi peke yangu, namhitaji Yesu afanye makao ndani yangu, aokoe maisha yangu, abadilishe kabisa, nisiwe kama nilivyo tena. Usema mhubiri, nimechoka kulia, nataka msaada wa Yesu, nataka Yesu aniokoe, aniokoe na haya majanga, aniokoe na haya maisha, nimechoka kuteseka. Inawezekana hata hujui matatizo yako yatoa wapi. Nakwambia jibu ni Yesu jioni ya leo anaweza kufanya mambo makubwa. Unasema mhubiri, namtaka Yesu, namtaka Yesu atue mzigo wangu, namtaka Yesu atue mzigo wangu. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Asante, nyosha mkono juu. Asante, nyosha mkono juu. Asante, nyosha mkono juu. Asante, nyosha mkono wako. Yesu yuko hapa. Nyosha, usiogope. Asante, nyosha mkono. Yesu yuko hapa. Asante, nyosha mkono. Yesu yuko hapa, atakutoa mzigo. Haijalishi umepitia mapito magumu sana, Yesu atakutokea leo, atakutoa msiba wako. Naomba nisogezee watu hawa hapa, nataka niombe nao kwa karibu mwenyewe leo. Kila aliyekugusa mambo yatabadilika kabisa. Naomba sogea dada, usiogope. Sogea mbele, sogea mbele, sogea dadangu, usiogope. Sogea tu, sogea, sogea dadangu, sogea. Sogea kama tatizo lako, sogea, sogea. Sogeza, sogea, sogea watu hapa. Yesu atatokea leo ghafla. Sogea, sogea. Dada njoo, dadangu njoo, dadangu njoo. Usiogope, Mungu atatokea ghafla. Na ninataka hata watu ambao wana misiba ya muda mrefu ya kifamilia ya nini, hata kama umeokoka, nataka upange ile foleni huko nyuma. Panga foleni huko nyuma, una matatizo makubwa ya kifamilia, una matatizo mazito. Na ninaomba kwa jambo hili lingine, waliokoka tangu tumeanza mkutano weke mstari wa mbele wote. Hata waliokoka tangu tumeanza mkutano, weka mstari mrefu hapa. Na ninaomba wale mliokoka tangu tumeanza mkutano, kesho tuna maombezi maalum kwa ajili yenu. Tunataka tukaweke mikono kwa ajili yenu, kila kilichokuwa kinawatesa kitarudi tena katika maisha yenu. Ndio hapa karibu, weka na hata waliokoka tangu tumeanza mkutano, weka mstari wenu hapa. Weka mstari wenyewe hapa. Panga mstari moja kwa moja na nyinyi hapa.
Alafu wenye matatizo mbalimbali, naomba uweke kwa mstari. Naomba wewe kwa mstari. Naomba wewe kwa mstari. Naomba wewe kwa mstari. Ninaomba mnielewe. Pangeni mstari, wasogezeni mbele. Hata kama umeokoka, kuna mambo yanapitia ni mazito, yamekosa majibu. Unaota uko baba huko, unaota uko baharini, unaota unaingiliwa na wachawi. Umejaribu kila ulipojaribu kufunga, mambo yamezidi kuwa mabaya zaidi. Naomba panga foleni hapo mstari, panga mstari hapo. Unafanya biashara zinakufa, kila jambo linaharibika. Naomba panga foleni hapo, panga mstari hapo. Mungu yuko hapa, atapita leo. Ninamwamini Mungu yuko hapa. Nasema panga hapo mstari, panga mstari. Inawezekana familia imeharibika kabisa, mume wako amezidi kuwa mlevi mara mbili baada ya kuokoka. Unajaribu kuomba, mambo yameharibika kabisa, sivyo vile ulikuwa unataka. Mungu yuko hapa jioni ya leo. Naomba wapange mstari vizuri, yaani wawe ndani ya mstari. Naomba utulivu mkubwa, naomba utulivu mkubwa. Yesu yuko hapa, anaona vilio vya watu, na nataka nikuhakikishie utapona hapa hapa. Uliyekuja mgonjwa utapona hapa hapa, hata kama una vidonda vya tumbo sugu utapona hapa hapa, utapona hapa hapa, utapona hapa hapa. Hata kama miguu inawaka moto utapona hapa hapa, utapona hapa hapa. Inawezekana amekuibia hata akili darasani, utapona hapa hapa, utapona hapa hapa, utapona sasa hivi. Hata kama nikulisha uchawi wewe uelewa umetokaje, utapona hapa hapa. Tulia, Roho wa Bwana niko hapa, ninatubu kwa ajili ya mkusanyiko hili. Wako watu wamezaliwa kwenye makabila tofauti tofauti na familia tofauti tofauti. Kuna mambo wanajua, kuna mambo hawajui, lakini wanateseka kwenye maisha yao. Wametamani sana kupata uponyaji, na wengine wamefunga na kuomba watoke na matatizo haya, imeshindikana. Yesu, ninaomba rehema. Ikiwa kuna lolote lilifanywa kwa mikono yao wenyewe, natubu kwa ajili yao. Kama ni uovu wa familia zao wenyewe, natubu kwa ajili yao. Baba, ninaomba sasa, tunapoenda kuomba kwa ajili ya mkutano wote, rehema zako zipite hapa, wakumbuke watu wako. Zaburi 103 mstari wa 3, akusamehe maovu, akuponya magonjwa, aukomboa uhai wako na kaburi. Nahumu 1:9, unawaza nini ya Bwana? Yeye atakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Ninaomba Bwana, komesha mateso haya, ingilia kati, waangalie misiba aliyonayo, hawana wa kumpelekea. Wamejaribu kuambia wanadamu, wamezidi kudhalilika, wamezunguka na wengine hawana hata pesa, wamesogea mbele ya msalaba, wamekusogea Yesu. Naomba Baba, kabla ya mambo yote, rehema zako zipite hapa, na Roho wako wanusuru watu na majanga haya. Baba, ninaomba pendo lako limiminike hapa. Inatosha sasa, sikia kilio chake. Inatosha sasa, sikia msiba wake. Inatosha sasa, sikia kilio chake. Kwa kinywa chake mwenyewe atainua, atakuita Yesu. Naomba ukamwitikie na ukawe tayari kulijibu haja ya moyo wake.